Mustadraka Imamu Al-Hakim Naisaburi utakuta habari kama hizi. Ukirudi katika kitabu cha Imamu Dhahabi Siru A'lami Nabala utakuta habari kama hizi, sio chini ya riwaya zaidi ya 3 4. Mtume anasema mimi nilishakuwa Mtume Muhammad, niliandaliwa kabla ya Adam roho na kiwiliwili kuwa vimeunganishwa. Ndiyo maana tunaona hapa fatalaqa Adama min rabbihi kalimati fataba alayhi. Kalimati ni Habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado Qur'ani inatuashiria kumbe bado watu hawajafanikiwa katika maombi yao bila kumtanguliza Nabii Muhammad. Ukirudi katika surati Nisai aya ya 63, Allah anasema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwaba rahima. E Nabii Muhammad, walau annahum, lau hao, idh-dhalamu anfusahum, pindi watapokuwa wamejidhulumu nafsi zao, jauka, wakaja kwanza kwako wewe Nabii Muhammad. Qur'ani inaeleza habari kama hizi. Wakidhulumu kule makosa yao, waje kwanza kwako, fastaghfirullaha, wamuombe sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupita kwako. Wastaghfara lahumur rasul, na hapo Nabii Muhammad na yeye ndio awaombee msamaha. La wajadullaha tawwabar rahima, watamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali tauba zao. Kwa hiyo bado tunarudi katika hadithi ya Imam Ali kwamba dua yoyote, kullu duaa mahjub hata yusalla ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua zote ni zenye kuzuilika, zinafunguka ni pale baada ya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha utukufu na daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata kwenye sala yako ni lazima umswalie Bwana Mtume Muhammad ili swala yako iweze kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nguzo swala ala nabii katika sala yako. Hii inaonyesha utukufu mkubwa kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatuna namna yoyote, ni lazima Waislamu tukimbilie kwa Bwana Mtume Muhammad. Ni lazima tukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nusra itapatikana. Hebu kumbuka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoelezea habari za Nabii Musa alayhi salatu wasalam, pindi aliposema wa idh faraqna bikumul bahra wa anjaynakum min ali fir'auna wa antum tanzurun, wa idh faraqna bikumul bahra wa gharaqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kumbukeni enyi wana wa Israeli, wa idh faraqna bikumul bahra, pindi tulipoipasua bahari, wa aghraqna ala firaun, tukamwangamiza Firauni na watu wake, wa antum tanzurun, na nyie zama hizo mnatizama Firauni na watu wake wanavyoangamia. Ukifuatilia aya kama hii, sababu ya kupasuka bahari ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipoambiwa drib bi'asaka al-bahr, piga fimbo yako kwenye bahari. Alipiga zaidi ya mara tatu. Hadithi zinatuambia bahari kupasuka mpaka alipokuja Jibril akawaambia, ya Musa, sallu ala nabii Muhammad 10 marat, mswalie bwana mtume mara 10 ndio upige bahari, bahari ikapasuka kwa kumheshimu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo Nabii Musa alipoleta salatu ala nabii mara 10, alipopiga ile fimbo yake bahari ikapasuka, kwa sababu ya utukufu na daraja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunaona mitume namna gani walivyomtumia Nabii Muhammad na walifanikiwa katika mambo yao. Sisi kwa nini hatufanikiwi? Ni lazima tujikurubishe Kwa huyu bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ni hii. Imam Ali anasema kullu duaa mahjub, dua zote ni zenye kufungwa, hata yusalla ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paka watu wamswalie mtume, hapo ndio dua zitapokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadu almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wanfa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.